Moja kati ya tatizo lililoweza kuwakumba Watanzania wengi ni kuweza kununua umeme. Sasa kila mtu alikuwa akilalamika kuhusiana na umeme, lakini taarifa rasmi imeweza kutolewa kwamba huduma ya ununuaji wa umeme yani luku kupitia mitandao mbalimbali ya simu za mkononi imeweza kurejea kama kawaida nchini kote katika nchi ya Tanzania baada ya hitilafu kuweza kutokea na kusababisha watu kushindwa kununua umeme kwa njia ya kielektroniki kwa siku 3 mfululizo, ambapo huduma ya ununuaji wa umeme sasa inaweza kupatikana kwenye mitandao ya simu, benki na kwenye ofisi mbalimbali za TANESCO kwenye ngazi za wilaya pamoja na mikoa. Pole sana kama na wewe pia umekumbwa na tatizo hilo, lakini kwa sasa jaribu, tatizo limeweza kukamilika. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Tizama chini ya video hii kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele kupata update na habari mbalimbali ambazo kila siku tutakuwa tunakujuza. Lakini pia usahau kujumuika, kushare, kulike na kutuachia maoni yako kuhusiana na nini kero yako katika siku za hivi karibuni juu ya tatizo hili la kuweza kununua luku kuweza kusumbua kwa Tanzania nzima. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media.